Ambacho mzee Sulemani anakitaja kwetu ni nguvu. Hicho namba ngapi? Msikize mzee Yohana naye anavyosema, anaongezea kwenye ufahari na uzuri wako. Mzee Yohana, Yohana wa kwanza. Kumbuka yeye ndio aliyekufa wa mwisho kuliko mitume wote, na yeye ndiye hakufa kwa kuchinjwa au kwa kufanyaje, alikufa tu kifo cha kawaida cha uzee. Hivyo aliishi miaka mingi zaidi ya wote. Msikize za mzee huyu anavyosema. Kwa hiyo wakati anaandika hapa alikuwa na miaka mingi kidogo. Wengine wanasema ilikuwa around 90 basi. Lakini hayo sijali sana. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 14 anasema, nitaanza na kile kipengele B ambacho kinasema ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu, anarudi kule, muna nguvu. Pointi ya pili, neno la Mungu linakaa ndani yenu, kama tulivyosoma jana na juzi katika kitabu cha Danieli. Wale mnaosoma kwa mpango, leo tuko tatu. Utaona vijana hawa namna ambavyo neno la Mungu lilikuwa ndani yao. Lakini tatu, anasema nanyi mmemshinda nani? Mwovu. Fahari ya juu sana. Yaani hebu muone huyu kijana, huyu mtu nguvu anazo. Sio nguvu tu, lakini neno analo. Sio neno tu, lakini haanguki, ni mtu wa kushinda. Bwana asifiwe. Kweli yuko kwenye pambano, lakini iwe isiwe, lazima ashinde. Kama ni kwenye mechi, ni mabeki wamekaba kweli kweli, lakini kwa sababu ni kijana na mguuni yuko vizuri, sio mdebwedo. Mkimpiga tu hivi chini atafuta penalty. Sikio refu hana mpango na penalty, utakoma kweli kweli. Yuko strong, unapiga kiatu yuko nganga mpaka atafunga, kwa sababu ana nini jamani? Ana nguvu, lakini pia ana ufahamu wa hilo jambo analolipigania. Wewe una ufahamu na neno la Mungu, hauko hivi hivi. Katika sifa hizi Bwana anasema wewe ni fahari ya hali ya juu sana. Bwana asifiwe. Ni fahari, ni fahari. Kwa hiyo sijaona sehemu ambayo wakina Miss Tanzania, Miss World, Miss Africa wanapelekwa vikongwe. Kwa hiyo hata uzuri wa muonekano ni wakati wa ujana. Yaani wewe unapendeza kote kote. Kama ni nguo kivai inakalika. Kama ni chochote kifanya kinakaa vizuri. Ikiwa ni uimbaji, ikiwa ni uhubiri, ikiwa ni jambo lolote unalifanya katika ufanisi. Likiwa jema utalifanya katika ufanisi, likiwa baya pia utalifanya katika ufanisi. Maana ukiwa mkongwe huwezi kuiba makompyuta ukabeba mabegani, lakini vijana atalibeba, ataliweka hapa, atakimbia nalo. Fahari. Ili ufikie hayo, unahitaji kuwa na nidhamu ya kujitunza. Kama huwezi kujitunza, hayo yote yanaharibika. Katika kilele hiki kizuri kizuri, unahitaji kujitunza. Ngoja niwatolee tena mfano. Napenda kufundisha kwa mfano. Rafiki, dada pale, simama. Simama hapo. Simama, simama, simama. Chukua hilo jamvi na wewe njoo hapa. Simama tu hapo hapo na wewe njoo hapa. Njoo. Au wewe ni mgeni? Ni mgeni. Second year 4. First, haya shika pale. Mkuje hivi kidogo ili jamvi. Toa na ile mic. Nataka tufanye mfano mmoja.
Haya, wasaidie kusomea hapa. Tunaongelea kujitunza na kufikia malengo yako. Njoo. Usiwe na wasiwasi. Leo ni mfano tu mzuri, sio wa kushikana. Kama wasikile. Aha, na wewe simama binti, uongezeke mtiane moyo. Yule handsome wako yuko wapi? Handsome boy, come here bwana. Safi. Handsome boy. Good. Hapa simekaa sawa. Mko ngapi? Mko wanne. Nataka moyo wa tano. Nataka moyo wa tano. Ndio nitafute mwenye nywele nyingi nyingi hivi. Leo umefunga viatu, umefunga nani? Umefunga viatu. Mwenye nywele nywele hivi aliyechana chana chanua hivi. Yuko wapi? Nyosha mkono uliyechanua nywele. Yuko wapi? Njoo. Haleluya. Kaa hapa katikati ya handsome boy hapo. Wewe njoo hapa katikati. Sawa. Haya. Njoo nawe hapo nisaidie kazi. Na kitu hapa kwenye begi yangu. Nimesema usisahau nini? Eh? Unajua mnaweza mkasahau. Mkakoncentrate kwenye mfano. Shika hii kitu kwanza. Endelea pale mbele. Hii inaitwa nini? Imechanwa hiyo. Iko siri. Tujifunze jana muwe siri. Chana mbele yao, uwape wachukue moja moja. Mfano unahusu kujitunza. Yaani usiwaze sana hivi pana nalenga nini? Nalenga kufanyaje? Halafu tunachoweza kujitunza ni kitu cha fahari, sawa? Cha fahari kinatunzwa, kinajitunza. Maana kina gharama, na ukikiachia kikipotea ni kazi ukirudisha. Ndio vijana. Chana vizuri kubwa kubwa bwana, unachana kadogo. Chana kabisa. Maana sasa ameamua kuchana, wewe mchane. Usihurumie. Haya. Chukua moja moja. Chap chap ili kabla kama kasiisha. Haya. Wakati huu mnafuta mikono yenu, nina kazi, kuna kazi hapa. Mnafuta mikono yenu. Mwingine hapo aliye sharp, wanaoweza kuhudumia ni wadada wa kaka. Njoo. Na wewe chukua tishu. Tunaongelea kufanyaje? Ah, wewe usipange mstari. Wewe chukua hii. Kwa hiyo waonyeshe iko siri au imefunguliwa. Walaji sasa ndio wanaenda kutumia kwa kuamini. Iko siri. Wafungulie alafu waanze kuangalia, wachukue kadiri wanavyoweza. Tunaongelea kufanyaje? Kujitunza. Fungua. Haya, chukueni hapo. Ngoja tuombe. Asante Bwana kwa biskuti hizi, uzibariki kwa Yesu Kristo, amina. Waweza kutumia. Muendelee kutumia wakati tunaongea. Kuleni, ndio maana nimewapa tishu ili mikono yenu iwe safi. Kula wakati huo unataka tujifunze kitu fulani. Unaweza kula mbele za watu, tulishaomba. Ndio. Kula, kula. Mnaonaje iko sawa? Kuleni tu, kuleni tu, hili ni kambi. Hili ni kambi na moja ya makambi ni kufurahi, ni kula.
Lakini nacholenga ukimaliza utarudia. Mwingine au tishu umeshamaliza rafiki, uzitunze tishu, njoo. Njoo tena nyingine uchukue hapa. Sasa hii ngoja mzee wa kanisa nisaidie. Hapana. Haya. Wape hawa watu watatu hizo. Haya, chukua tishu nyingine, safisha glasi, sijui glasi, sijui bilauri yako iwe safi kabisa. Tutaweka kinywaji humo. Wagawie na wale kule mwishoni. Beba vizuri kabisa. Wape tu, watafungua wao vizuri. Kama kombe la dunia. Usisahau, usihangaike na mfano. Mfano unahusu kufanyaje? Kujitunza. Fungua taratibu humo, kila mtu glasi yako iwe wazi. Itoe vizuri taratibu. Hiyo tishu isikubane mkono, unaweza ukatupa, maana zipo nyingi, ukachukua nyingine mpya. Nimezinunua kabisa tu kwa lengo la kutoa mfano huu. Kwa hiyo usihofu, ni nyingi. Maana lengo ni wokovu. Wewe kijana, futa vizuri hiyo ndani yako. Asante. Haya, unani kula umalize, utaongeza tu, haina shida. Unaweka akiba tena. Wewe ni mwanaume, mbona kula kidogo? Haya, hebu kila mmoja anyanyua bilauri yako juu hivi vizuri. Usishikie tishu wewe dada mwenyewe, ishikie tu kwanza. Jamani, hizi zote ziko transparent, si ndio? Hii inaitwa nini? Achana mambo ya kimombo huko. Zote ni nini jamani? Hii nayo ni nini? Na hii, na hii, na hii. Sawa. Sasa tuna kinachofuata. Mzee wa kanisa. Nani shemasi hapo? Shemasi. Shemasi njoo. Na mwingine shemasi wa kike yuko wapi? Njoo. Maana ndio mnagawa meza ya kwanza. Haya, chukua hii. Hii inaitwa soda tu, inaitwa Supereta. Nenda pale waonyeshe kama iko sealed au sealed. Iko sealed. Haya, fungueni wote muwamiminie kadiri mtakavyoweza. Wamiminie, wamiminie. Haya, mbakize na ya kwenu wamiminaji. Haya. Kila mmoja jua juu yake glasi vizuri. Zote zinaonyesha kilichomo ndani, si ndio? Maana ziko transparent, si ndio? Zote. Ninaomba sasa, ndugu wanakambi, katika hizi bilauri au glasi, unahisi nimezinunua leo zote mpya, maana sikutoka nazo kule Iringa, nimeenda kununua pale. Kwa kugesi, unahisi ni ipi imenunua hela nyingi ya nyingine? Zile kule, zile shingo ndefu ngapi? Lakini zote ni nini? Ni glasi. Ina maana ile ni fahari zaidi ya hii, lakini vyote ni chombo. Halo? Sikiliza. Naenda kusoma fungu wakati mnashikilia hivi. Alafu tunaomba kwa ajili, kuja tuombe kwa ajili ya kinywaji. Asante Bwana kwa kinywaji chako mbele yetu, naomba kibariki, naomba kitumia kwa Yesu Kristo. Amina. Sasa hiyo simu utakuwa unaipokea tu mtu akipiga, maana mtasumbuka. Sasa Ninaenda kusoma wakati tumeshaombea, mnaweza mkawa mnakunywa polepole, muendelee kuwa mnakunywa wakati nasoma. Huo ndio leo tunafundisha kwa mifano. Tumeshaomba, endelea kunywa taratibu. Ukitaka kusukumia na biskuti unachukua kwa yule, unapiga piga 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 dada, maana nimeruhusu mwenyewe. Endelea kuwagawia wanakunywa taratibu. Wakati wanaendelea kula, sikiliza fungu hili. Basi katika nyumba, nasoma Timotheo wa pili 2 mstari wa 20 hadi 23. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina nini? Tumeshaona hapa kwa vyombo vilivyoko hapa mbele yetu, kuna vingine vina heshima, vingine havina nini? Nyanyua chombo chako juu. Tumeshaona chenye heshima, si ndio? Haya, kwa level ya sasa hivi kuna kimoja kina heshima ya mwenzake. Anasema hivi, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho mtu. Ninapomaliza maelezo haya, ambayo ameshamaliza kunywa soda zenu zote, maana mtakuwa mfano unaelekea kuisha. Ndio maana nimwambia muendelee kunywa. Kunywa mmalize kabisa. Mmemaliza? Tuendelee kutumia, tuendelee kutumia pole pole. Tumemaliza? Na kufundisha wanachuo mifano hii, wengine wana wadada wanaona aibu kunywa mbele za watu. Kunywa tu. Kunywa, kunywa tunakusubiri. Haya. Sasa nyanyua nani yako juu. Chombo chako juu. Mtii nitakayowaambia. Sawa? Naomba ukiachie chini. Huyu hapa wa kwanza achia chini. Haya, tulia. Wewe haya, mlioangusha wote okoteni vyombo vyenu. Umeweza kuokota? Wewe nyanyua juu. Kiko sawa? Huyu kilichodondoka amekichukua kiko vile vile, si ndio? Ila huyu alipokidondosha kiko vile vile. Kimefanyaje? Lakini kati ya hiki na hiki kipi chenye fahari? Kilichopasuka. Tahadhari yake inapaswa kuwa kubwa kuliko maelezo. Halo? Maana kikidondoka huwezi kukirejesha. Dada, naomba urejeshe glasi yangu. Haya, mwende mkakae, kila mtu atachukua glasi yake, utatumia, msinirudishie. Na biskuti mtagawana huko watakaoweza kutumia. Na tishu, mwenye tishu baki nazo hivyo hivyo, ingawa utaweza kugawia, kila mmoja atapata kwa wakati wake. Mfano huu ambao nimeutoa, glasi, mkae chonjo hapo, msije mkasa mkae makini, si mkachana. Ujana wako unahitaji uutunze sana, maana umeumbwa kwa fahari ya hali ya juu sana. Wewe ni wa gharama sana, na kila mmoja anakuona kwa kukutamani. Bwana anahitaji na wewe sana, Ibilisi na yeye anauhitaji na wewe sana. Lakini kijana, ikiwa utajichanganya ukajiachia, uharibifu wake ni mkubwa sana, maana una nguvu, una mvuto, wewe wa fahari ya juu sana, na matokeo yake ni makubwa katika ulimwengu huu kama ukiamua kugeukia upande wa yule mwovu. Wanakambi, vijana wenzangu, Ninyi ni wafahari sana, ninyi ni wafahari sana, mnahitaji kujitunza, kwa sababu msipofanya hivyo hamtofikia malengo.